Hujambo na karibu. Jina langu ni Mashirima Kapombe. Marufuku ya usafiri wa usiku katika barabara ya Malindi kuelekea Lamu imetangazwa na serikali. Marufuku hiyo imetolewa wakati ambapo maafisa wa usalama nchini wanasema wako katika harakati ya kuwanasa wavamizi walioshambulia msururu wa magari likiwemo basi la abiria lililokuwa likitoka Mombasa kuelekea Lamu jana usiku. Watu 7 wakiwemo maafisa 4 wa polisi wamethibitishwa kufariki katika shambulizi hilo lililotekelezwa katika eneo la Witu.
Majeruhi wa shambulizi la jana usiku katika eneo la Witu wanapokea matibabu hospitalini Malindi. Wavamizi walishambulia basi la abiria lililokuwa likitoka Mombasa kuelekea Lamu na kumuua dereva wake, maafisa wanne wa polisi waliokuwa wameshika doria eneo hilo na abiria watatu.
Tulikuwa tunaenda patrol. On our way tukaona bus ilikuwa mbele yetu, tukafikiria sababu ilikuwa imecross barabara, tukafikiria maybe ni accident imepata.
Kulingana na afisa huyo alinusurika, yeye pamoja na wenzake walishambuliwa ghafla na wahalifu waliokuwa wamevamia basi hilo.
Sami, okay, I was the driver. Sami kuslow down kidogo nione what's happening, nikaanza kusikia tu gunshots. Mi nikasimama on the spot na tukaanza tukaingia in engagement ya tuka exchange fire.
Hata hivyo, baadhi ya abiria hawajulikani waliko baada ya shambulizi hilo, ikidaiwa kuna uwezekano huenda walitekwa nyara na wavamizi hao au walifanikiwa kutoroka. Kufuatia shambulizi hilo, serikali imetangaza marufuku ya usafiri wa usiku kutoka maeneo ya Garseni hadi Lamu.
Tunawauliza wananchi wote wanaosafiri kutoka Gariseni kwenda Lamu, tafadhalini tusitumie barabara hiyo kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 12 asubuhi.
Shambulizi hilo limejiri siku chache baada ya wanajeshi wa Kenya kuharibu kambi za wavamizi hao katika msitu wa Boni ambako wahusika wa mauaji hayo wanadaiwa kujificha. Kulingana na takwimu za shirika la Msalaba Mwekundu, zaidi ya watu 90 wameuawa kufuatia mashambulizi katika kaunti ya Lamu tangu mwezi wa Juni. Wanamgambo wa kundi la Al-Shabaab nchini Somalia wamekiri kuhusika na mashambulizi ya Lamu, huku serikali nayo ikishikilia kuwa kuna mwingilio wa kisiasa. Agnes Penda, KTN Leo.